We can start the meeting. So I will start myself by introducing myself and just saying the topic. Yani today we're talking about foods, meals, yani meals. So it includes the foods and drinks. Sawa? Kwa hivyo tutaanza na mimi nitaanza kujitambulisha. Jina langu ni Abdulkarim, ninatoka Kenya. Mimi ni mtu mwenye furaha, yani ninapenda furaha, yani I like happiness. Halafu mimi ninapenda kula, mimi ninapenda kula, kula, penda, mimi ninapenda kula. Sawa. Mimi pia ninapenda kucheza kandanda, ninapenda kucheza kandanda, yani hobi yangu ni kucheza kandanda. Sawa. Okay, next we can say Mahandrasa, you can introduce yourself in that format.
Hello. Ya, jina langu ni Mahandrasa. Natokea Madagascar. Hapa mimi ni bado mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mahajanga. Nafuraha kumuona sana. Asante. Na ninapenda kwa kula matunda pia kama Abdulkarim. That's all. Asante sana.
Asante sana. Kwa hivyo Mahandra anasema pia yeye anapenda kula matunda.
Okay. Haya.
Sawa sawa, asante sana. Wa pili kujitambulisha ni Ashley.
Sawa sawa sawa.
Ashley, hebu jitambulishe Ashley.
Aha. Jina langu ni Ashley. Nimetoka Marekani.
Ndio,
Na nampenda kucheza, nampenda kukula.
ndio.
Nilisahau the others.
Unapenda kula nini?
Nampenda kukula mandazis.
Ah, unapenda kula mandazi.
Mhm, ndio.
Vizuri sana. Pia mimi napenda kula mandazi.
Lakini kuna mafuta mingi.
Kuna mafuta mingi?
Yeah, it's oily.
Ah, mafuta mingi katika mandazi.
Uh-huh.
Ah. Yeah, ndiyo, mafuta mingi katika mandazi husababisha kuumwa na tumbo. Kuumwa na tumbo, ndiyo.
Uh-huh.
Yaani kuumwa maumivu ya tumbo, unajua? Maumivu ya tumbo ni stomach ache.
Uh-huh.
Ndiyo. Sawa sana. Na hobi yako ni gani? Unapenda kufanya kitu gani?
Hobby. Nampenda kusoma vitabu.
Ndio, ndio.
Nampenda kuimba.
Kuimba. Ah, vizuri sana ndio.
Mm-hmm.
Aha. Nini kingine?
That's it. Basi.
Nini hiyo?
Yeah. Uh-huh.
Sawa.
Mm-hmm.
Okay. Mahandra, unasema nini Mahandra?
Ya,
Yes, you.
ya, sawa. Napenda pia kujifunza lugha kigeni.
Ah,
Ninapenda kujifunza lugha kigeni kama kwa sasa naweza kusema tano, moja, mbili, tatu, tano, tatu, lugha tatu kama Kiingereza, Kifaransa, Kimalagasi ni lugha mama yangu.
ah,
Kimalagasi ni lugha mama yangu.
lugha mama ndio.
That's all.
Ndio. Kimalagasi.
How to say How to say my native language, my mother tongue in Kiswahili, kwa Kiswahili?
Yeah, lugha mama ndio mother tongue. Lugha mama, lugha mama. Sawa?
Lugha mama, lugha mama yangu, right?
Ndiyo. Yeah, you can say lugha mama or lugha ya mama.
Yeah, sawa, asante.
Yeah, it's okay. Ndiyo. Kwa hivyo tutaenda sana kwa tutaenda It's okay, both are okay.
Lugha ya mama. Okay, sawa sawa.
We will go to Merve. Hujambo?
Jambo. Yeah.
Okay.
Hapa here in Madagascar kuna matunda ni wingi kama parachichi, papai, mapapai, mananasi.
Ndio, ndio.
I don't know how to say it in Kiswahili. How to say them in Kiswahili.
Say
But here there are many fruits.
what is it?
Yeah. Okay.
Okay. So it is Merve.
How to say
How to say?
What?
What do you want to say?
Yeah. I want to say my mango, mango. I don't know how to say mango.
Mango in mango. What is mango?
What is mango kwa Kiswahili?
Mango. I don't know what is this in English.
Mango.
Okay.
Mango in English, but I want to know it in Kiswahili. Mango.
Mango.
Do you know mango?
Okay, wait, wait. I'll tell you. I'll be back to you when we finish this introduction. Okay.
Okay.
Okay. Now it is time for Merve. Merve, zungumza. You have muted your mic.
Yeah, hakuna matata. Hakuna matata.
Sawa, sawa. Merve, zungumza. You have muted the mic. Okay, sawa.
Okay.
Merve, yuko wapi Merve? Ndiyo.
Or
Merve, you have muted your mic. Can you try to unmute your mic and just introduce yourself briefly?
Habari.
Nzuri sana, nzuri sana Elena. Hujambo?
Jambo, hujambo.
Sawa sawa. Elena, we are talking today about the meals, and the meals will include the foods, the fruits, the drinks. Okay? Sawa?
Sawa sawa.
Yeah, now we are introducing ourselves, and it is time for Merve, but I think she has the computer problem. Now we will go to Raihana. Raihana,
Yes.
hujambo?
Sijambo.
Ndiyo, weza jitambulisha?
This is okay. No, I didn't raise my hand.
Raihana?
Yes.
Okay, can you introduce yourself? You say your name, your country, and you say what you like doing, your hobby, and like what you like to eat. Sawa? Unapenda kula nini?
Okay.
Ndio.
Jina langu ni Raihana. Mimi ninakaa India.
Ndio.
Ninapenda kufundisha na kupika.
Unapenda kuimba na kupika?
Fundisha, to teach.
Unapenda kufundisha na kupika.
Yes. Ndio.
Vizuri sana, vizuri sana. Alafu unapenda kula nini?
Ninapenda kukula Not heavy food, like light food.
Vyakula vyepesi. Vyakula vyepesi. Sawa? Vyakula vyepesi, Light food.
Yes.
Okay, sawa. Now tutaenda kwa Dalia. Dalia Hassan, can you try to introduce yourself and okay, in that format, Dalia. Dalia?
Where is Dalia?
Dalia yuko wapi? Dalia, can you speak?
Ndio.
Ndio. Hujambo?
Habari.
Nzuri sana, nzuri sana.
Asante.
Waweza tuambia jina lako na yaani unapenda kula nini, unapenda kufanya nini? Sawa?
Jina langu ni Dalia.
Ndio, unatoka wapi Dalia?
Ninapenda kula bamia.
Unapenda kula bamia.
Bamia.
Ndio. Halafu Dalia, unatoka wapi?
Ninatoka wa Misri.
Unatoka Misri. Sawa, vizuri sana. Dalia, wakati wako wa ziada wewe hufanya nini? In your free time, what do you do? Wakati wako wa ziada wewe hufanya nini? Ndio.
Ninapenda kutembea na kuendesha baiskeli.
Sawa. Unapenda kukimbia na kuendesha baiskeli, sivyo? Ndio?
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Sawa, asante sana Dalia. Halafu kuna hapa, okay, Elena, you can introduce now yourself, Elena.
Jambo.
Jambo.
Yeah, jina langu ni Elena.
Ndio.
Ninatoka Urusi, lakini kwa sasa ninaishi Ujerumani.
Ndio.
Napenda kukimbia na kusafiri.
Sawa, unapenda kukimbia na kusafiri, ndio.
Na kusafiri. Ndio.
Unapenda kula nini?
Unapenda nini?
Unapenda kula nini?
Napenda kula chakula cha Kihindi.
Chakula cha Kihindi.
Kihindi.
Ndio, ndio.
Napenda kula chakula cha Tanzania pia, ugali.
Ndio, ndio, ugali, nzuri sana.
Yeah.
Asante, mimi pia napenda kula ugali.
Asante.
Sawa sawa. Suleiman, can you introduce, weza jitambulisha Suleiman, karibu sana. Yaani unajitambulisha, unasema jina.
Okay. Naitwa Suleiman.
Ndio.
Ndio.
Unajitambulisha, unasema jina lako, unasema unatoka wapi, halafu unasema unapenda kula nini, kisha utatuambia unapenda kufanya nini katika wakati wako wa ziada. Ndio, asante, twende.
Okay. Naitwa Suleiman, ninatokea Tanzania.
Ndio.
Ninapenda kula ugali.
Ndio, ndio.
Na wakati wangu wa ziada ninapenda kuangalia tamthilia na filamu na kusoma lugha.
Unapenda kuangalia tamthilia na filamu, pia unapenda kusoma lugha. Vizuri sana Suleiman.
Filamu.
Asante.
Ndio.
Hapa kuna iPhone. Nani huyu?
Teacher, I'm here. Nipo hapa sasa. Nina shida ya sauti kwenye kompyuta yangu.
Merve. Sawa.
So, jina langu ni Merve.
Ndio.
Ninatoka Uturuki.
Ndio.
Mimi ninapenda kula pia kama wewe.
Unapenda kula? Unapenda kula.
Kula pia.
Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Napenda chapati, mitindi, yogurt in Turkish.
Ndio.
And na what else? Hobi yangu ni kuimba.
Kuimba. Ah, sawa sawa.
Yeah, that's all.
Ah, sawa sawa. Okay, kwa vyakula au mlo, ni mara nyingi kuna milo mitatu kwa siku, sawa? Milo mitatu yani. Mlo ni meals. Sasa kuna asubuhi kuna kiamsha kinywa, sawa? Asubuhi kiamsha kinywa pia kina majina mengi, kina majina kama staftahi, kiamsha kinywa, staftahi, kisebehi, yani majina mengi tu pia. Halafu baada ya hapo kuna chamcha. Chamcha yani chakula cha mchana, that is lunch, chamcha, sawa. Baada ya hapo kuna jioni, chakula cha jioni ambacho kinaitwa chajio, sawa? Chajio, sawa. Kwa hivyo nimesema kuwa kuna vyakula, kuna mlo wa kwanza asubuhi ni kiamsha kinywa, sawa. Halafu kuna chamcha, halafu jioni ya chamcha ni mchana, halafu jioni kuna chajio, sawa? Chajio. Kwa hivyo wakati wa asubuhi watu sana sana hunywa chai kwa kiamsha kinywa. Hapa Kenya au Tanzania watu mara nyingi hunywa chai na mandazi, pia mkate, sawa? Watu hunywa chai kwa mandazi, mkate na vyakula vingine pia, sawa? Halafu sana sana tena wakati mkate ni bread, yani mkate, sawa? Halafu wakati wa mchana, chakula cha mchana pia watu hula ugali. Yani ugali ni chakula yani kilichoenea zaidi Kenya, Tanzania na Tanzania. Kwa hivyo watu wengi hula ugali. Huwezi kula ugali peke yake, sawa? Kuna msemo unasema kwamba ladha ya ugali ni mboga, sawa? Ugali peke yake haina ladha, sawa? Yani ugali is tasteless. You cannot say I love eating ugali. You say I love eating ugali with fish. Yani napenda kula ugali kwa samaki, sawa? When you say you love eating ugali, yani ugali, only ugali, they cook ugali, they give you ugali and it's tasteless. Okay, so you eat with the vegetable soup, fish, meat. Okay. Kwa hivyo mchana watu hula ugali kwa samaki. Suleiman anakuambia inategemea. Tanzania ugali ni chakula cha maskini. Yaani hakika yani ugali mimi nitasema si chakula cha maskini, lakini tutazungumza pia. Halafu kuna ugali kwa samaki, ugali kwa nyama, sawa? Ugali kwa mboga, yani mboga zile vegetables, mboga. Ugali kwa pia kuna kabeji, yani mboga hizo zote. Halafu pia kuna ugali kwa supu, sawa? Supu. Halafu pia wakati wa jioni watu pia huenda wakala ugali. Ugali pia jioni, chajio. Watu hula ugali. Pia watu mara nyingine hula wali, sawa? Wali. Pia pilau. Mara nyingine watu hula pilau, sawa? Yani pilau huweza kula wakati wa mchana, wakati wa jioni, sawa? Kwa hivyo pilau. Pia kuna vyakula vingi sana, waweza kula pia mihogo, viazi, viazi vitamu, viazi vikuu, yani vyote. Sasa ningependa mtuambie yani asubuhi yani mnapenda yani kwenyu mnakula vyakula gani wakati wa asubuhi, wakati wa staftahi au kiamsha kinywa, nyinyi mnakula chakula gani? Kwa mfano mimi nitaanza. Mimi wakati wa kiamsha kinywa mimi hunywa chai.
chai yenye maziwa. Chai yenye maziwa. Chai yenye maziwa ni milk tea. Chai yenye maziwa. Alafu pia wakati mwingine mimi hunywa chai isiyo na maziwa. Sawa? Chai isiyo na maziwa, yaani chai without milk. Sawa? Na mimi sinywi chai peke yake. Mimi hunywa chai na mandazi. Mimi ninapenda mandazi. Mimi ninapenda mandazi. Sawa? Hiyo ni kwa kiamsha kinywa. Kwa hivyo tutaanza na Elena, utatuambia. Sawa? Utatuambia, ongea kuhusu kiamsha kinywa. Wewe hula nini kwa kiamsha kinywa? Sawa, unafahamu Elena? Unafahamu? Kiamsha kinywa, what is kiamsha kinywa?
Don't know.
Kiamsha kinywa, breakfast. Kiamsha kinywa. Breakfast.
Yeah.
Sasa tunataka wewe utuambie. Sawa, ongea. Wewe hula nini kwa kiamsha kinywa? Wewe hula. Hula, you eat. Nini, what? Kwa kiamsha kinywa. Sawa, ongea, tuambie.
Nakunywa kahawa.
Kahawa, ndio.
Kwa maziwa.
Kahawa kwa maziwa.
Maziwa.
Ah, vizuri sawa.
Ndio.
Kahawa yenye maziwa. Sema kahawa yenye maziwa.
Yenye maziwa. Ndio.
Ah, ndio. You say
Asante.
coffee with milk, right?
Right.
Ndio, kahawa yenye maziwa. Je, unapenda kahawa yenye sukari?
Without?
With. Yenye sukari.
Without.
Sema ninapenda, sawa, ninapenda kahawa isiyo na sukari.
No sugar.
Sawa?
Isiyo na sukari.
Ya, ndiyo. Sawa, asante.
Ndiyo.
Na unakunywa kahawa peke yake? Ya, kahawa bila sukari pia iko sawa. Unakunywa kahawa peke yake? Unakula kahawa kwa nini? Yaani na nini? Mkate, keki, mihogo, na nini? Ndio.
Sikula? Sikula?
Sikuli, asili, sili. I don't eat, sili.
Ndio, sili, sili.
Ah, okay. Sawa sawa. Kwa hivyo wa pili ni Suleiman. Suleiman, utatueleza unakunywa nini kwa kiamsha kinywa?
Okay, nakunywa chai.
Chai, ndio.
Okay, chai ya kawaida, like normal tea.
Ndio.
Okay, na maandazi.
Mandazi, vizuri sana.
Ya siku nyingine na chapati.
Ndio. Chapati, vizuri sana. Mimi napenda chapati pia.
Okay. Okay, pia sambusa.
Sambusa, ndio. Sambusa.
Ya, au vitumbua.
Vitumbua. Vitumbua. Ya, ndio, ndio.
Yeah. Unajua vitumbua?
Ya, najua vitumbua.
Yeah.
Lakini kwa Kiingereza sifahamu vitumbua. Sema ni snacks ama nini?
Hata mimi pia.
Ah, sawa sawa.
Sijui.
Sawa sawa. Okay, asante sana. Kwa hivyo tutaenda kwa Dalia. Dalia, unatufahamu? Dalia?
Naam.
Ndio. Hujambo Dalia?
Nzuri.
Unapenda kula nini wakati wa kiamsha kinywa? Wewe hula nini? Au wewe hunywa nini?
Ninapenda kula chai.
Kunywa chai.
Kunywa chai.
Ndio. Alafu na nini? Chai kwa chai peke yake?
Sifahamu.
Chai pekee, yani tea only. Chai pekee? Unakunywa chai peke yake?
Ndio.
You don't eat tea with bread, with meat, something with cassavas? You don't? Dalia? Sawa sawa. Tutaenda kwa Ashley. Ashley, tuambie Ashley.
Ndio.
Ah, sawa sawa Dalia. Sawa. Sawa sawa. Ashley, tuambie Ashley. Unapenda kula au kunywa nini wakati wa kiamsha kinywa?
Napenda kukula chai kwa maziwa kwa sukari.
Chai yenye maziwa Yenye sukari pia.
Yenye.
Sawa?
Halafu napenda kukula matunda.
Matunda. Napenda kula matunda. Sawa sawa.
Ndio.
Okay, when we are saying the verb kula, you know, this verb is unique. It is monosyllabic. So I like eating. Just say ninapenda kula. Hatusemi ninapenda kukula. Ndiyo. Pia Suleiman anasema chai, tea with milk. You can also say chai ya maziwa or chai yenye maziwa. It's okay.
Chai ya maziwa.
Okay, this meeting will end in 10 minutes, so you'll join again using the same code, okay? After 10 minutes, you'll join again. Sawa sawa. Asante sana Ashley. Merve, tuambie unapenda kula nini?
Ninapenda kula mizeituni,
Zaituni, aha. Ndio.
Mkate na siagi wakati wa asubuhi. Ninakunywa chai tu na situmii sukari.
Hutumii sukari? Hupendi sukari?
Ndio, situmii sukari kwa chai yangu.
Ah, hutumii sukari. Sawa sawa. Na unakula chai na nini? Yaani unakunywa chai na nini? Unakunywa chai na keki?
Na mkate tu.
Ah, na mkate, chai kwa mkate. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Sawa. Raihana, Raihana, tuambie Raihana. Raihana, Raihana, tuambie. Okay, Raihana is in a noisy place. Okay, okay, Raihana, you can stop. Let's go to another thing. Okay, Raihana, Raihana, you can mute your mic because we cannot hear you. Okay, next. Leo mimi ni asubuhi, yani kwa kiamsha kinywa, mimi nilikunywa chai. Nilikunywa chai yenye maziwa na sukari. Pia nilikula mihogo. Mihogo. Mihogo unajua? Mihogo, cassava. Mihogo, sawa. Asubuhi, Elena, ulikula nini asubuhi leo?
Leo asubuhi ulikula nini?
Excuse me. Leo nimekula biskuti.
Leo ulikula biskuti?
Yes.
Ah, sawa sawa. Biskuti. Sawa sawa sawa. Elena, wewe ulikula nini asubuhi?
Nilikuwa na kahawa wa maziwa.
Ah, kahawa ya maziwa.
Ya maziwa.
Kahawa ya maziwa au kahawa yenye maziwa?
Kahawa ya maziwa. Bila
Ndio. Bila sukari.
Ndio. Bila sukari na bila mkate. Mkate?
Mkate, ndiyo mkate. Okay, Suleiman, leo asubuhi ulikunywa nini? Ulikula nini?
Okay. Mimi nilikula mkate na viazi.
Mkate na viazi. Na ulikunywa nini asubuhi?
Na nilikunywa chai.
Chai. Chai ya maziwa au chai isiyo ya maziwa?
Chai bila maziwa.
Chai bila maziwa. Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Ashley tuambie, Dalia, Dalia tuambie, Dalia.
Ndio.
Ulikula nini asubuhi? Ulikula nini asubuhi?
Nilikula kahawa ya maziwa.
Kahawa ya maziwa, sawa. Na nini pia?
Mikate.
Mkate.
Mkate.
Sawa sawa. Ashley, Ashley tuambie, Ashley.
Ndio.
Ulikula nini asubuhi?
Kila asubuhi nitakula kahawa ya maziwa na mkate.
Kahawa ya maziwa na mkate. Sawa sawa. Okay, Merve tuambie, Merve.
Leo nilikuwa na kunywa chai bila maziwa and nilikula mkate na mzeituni.
Mkate na zeituni. Zeituni, zabibu, kitu kama hicho. Sawa. Nani huyu? Ahmed, Ahmed, asubuhi ulikula nini? Ahmed?
Hujambo wote.
Hatujambo, hatujambo.
Nikaamka asubuhi nakula pancake hiyo anchela.
Anjera, ndio.
Na chai.
Na chai.
Na soup imetengenezwa nyama na vitu vitamu.
Na vitu vitamu. Vizuri sana. Raihana, Raihana umesema ulikula nini asubuhi? Ulikunywa nini asubuhi?
Nimekula biskuti leo.
Sawa sawa. Ulikunywa nini? Ulikunywa nini asubuhi?
Today morning?
Ya, ndiyo, ulikunywa. Kunywa. Eh?
Okay. Chai ya maziwa.
Chai ya maziwa. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna wakati wa mchana. Wakati wa mchana vyakula ni tofauti. Mimi leo nilikula pilau na juisi ya embe kwa chakula cha mchana. Mimi nilikula pilau kwa juisi ya embe. Juisi ya embe ilikuwa tamu sana. Tamu, tamu unajua?
Tamu, we use tamu with food, yani delicious, tamu, or sweet. Okay. So tamu normally means sweet, but it can also means delicious. Like when you say chakula kilikuwa kitamu, you don't mean the food was sweet. It means the food was delicious. And when you say chai ilikuwa tamu, it was sugary, somehow sugary. Sawa, keki ilikuwa tamu, it was yani good taste, yani just delicious, something like this, okay? Kwa hivyo juisi ya maziwa ilikuwa tamu. Ilikuwa tamu, tamu sana, very delicious or very sweet, sawa? Okay, this meeting is about to end, so let me just end it, then we join again using the same code. Sawa sawa? Okay.
Haya.
Abdulkarim, if you want, I could host the meeting because I've got a license, so I can host the meeting for a longer time if you'd like me to do this.
Okay, we'll do that. Okay, I'll talk
Shall I do this and then I send you a link and then you post it in WhatsApp group?
Now?
Or will you? I can do this if you want me to.
Yeah, so the next meeting, so we'll join with their link. Okay. Okay, sawa.